Okay, mtazamaji wa Bona TV kwenye iftari ya Kombolela tunazungumza na wasanii mbalimbali. Sasa niko na Zuhura Kaoge, wengi ambao mnamfahamu kupitia kwenye tamthilia hiyo hapo, lakini jina halisi ni Salha Abdalla. Mambo, uko vizuri?
Poa. Alhamdulillah.
Wakulia kwako nani?
Mume wangu
Anaitwa nani? Kabla sijaenda kwako, nataka wewe
anaitwa
umemsahau mumeo
Jiragazi. Mimi napenda kumuita Mustafa, lakini mwenyewe almaarufu yake Machupa ndo jina la ukoo wake.
Bwana Machupa.
Naam.
Hivi Salha umemuona kwenye Kombolela ama tokea zamani?
Mimi nimekutana naye katika Kombolela kwa mara ya kwanza kabisa, ndo namfahamu na sikuwahi kufahamu kwamba Salha ni mtu ambaye maarufu. Baada ya kuletewa kama mwigizaji na mwandishi, nikampokea Salha na tukaanza kufanya kazi. Sikuwahi kumuona sehemu yote zaidi ya Kombolela. Yes.
Hivi kwenye Kombolela mlianza muda gani mpaka mkaamua kufunga ndoa? Ni ile mapenzi ya baby baby?
Hatukuwa na muda mrefu sana kwa sababu Kombolela yenyewe haina muda mrefu sana, ni muda mchache sana, lakini nahisi labda mioyo yetu ilikuwa inatafutana kwa muda mrefu, kwa sababu wanasayansi wa mapenzi wanasema kuna wakati mnaweza mkatafutana hata bila kujua. Kwa hiyo nilipomuona Salha nikahisi ni mwanamke ambaye mimi nilikuwa namsubiri kwa muda mrefu sana. Nikajikuta moja kwa moja moyo wangu unafunguka juu yake. Sikufikiria mara mbili kufanya maamuzi ya kitu chochote juu yake. Hapo hapo sikutaka kuchelewa kwa sababu nilihisi nikichelewa nitapoteza kile ambacho nilikuwa nakitafuta muda mrefu sana. Nikajikuta muda mfupi tumefunga ndoa.
Aya, Bi Zuhura Kaoge, mara unampiga jicho labda sijui atapuyanga wapi. Hii ndoa yako ya ngapi? Hii ndoa yako ya ngapi?
Mimi nahesabia kama ndoa yangu ya kwanza kwa sababu ndo ndoa ambayo nina amani nayo.
Hata miezi miwili bado tuna amani umeiona.
Na amani tayari tuna miezi miwili kwenye ndoa yetu.
Ete. Sawa, tuje kwenye Zuhura wetu Kaoge yule wa Kombolela. Husika ambayo unaicheza kwenye Kombolela. Dada fulani mcharuko, yani sijui upoje upoje. Yani afu ukimzungumzia Salha ambaye tunayemjua sisi, yani unaona ni vitu vili tofauti. Ugumu unakuja wapi kuigiza vile ambavyo unafanya?
Ugumu unakuja sometimes, natakiwa niwe kama yani kama vile unavyoona mcharuko sana. Lakini kiukweli mimi yale sio maisha yangu, ila mimi ni muongeaji. Mimi napenda kuongea.
Tunakuona sana unaigiza ukiwa na kinde gani kile?
Vile vikofia. Vile vikofia bwana, sasa hivi naambiwa vinaitwa ZUHURA Kaoge mitaani huko. Lakini na sababu ya kuvaa vile vikofia kwa sababu ya character ambayo nilipewa, ni msichana mcharuko. Kwa hiyo vile vikofia wanavivaa sana Uswahilini. Vile vikofia ni vya kulalia. Lakini sisi Uswahilini watu wanavaa kwenda kwenye harusi, yani mtu kaalikwa kwenye harusi yeye ndo anavaa. Wala ajali saluni wala ajali nini, lakini akishapiga kile akimechi kamaliza. Mwingine hata amechi. Kwa hiyo ni vikofia ambavyo vina trend sana Uswahilini sana.
Okay, Zuhura Kaoge anaishi wapi kwenye Kombolela? Tunamuona yuko mazoezini, kaenda kwa Bikikala, kwa Chiku huko barabarani unapita. Hivi una nyumba ya kuishi?
Mimi nishawahi kuonyeshwa nyumbani kwangu. Kwetu, yani nilikuwa natoka nikawa nawaambia naomba mniwekee dagaa na ule ndio dagaa mlimalize hilo. Yani ilikuwa pale ni nyumbani, ila tu kwamba kwenye story mwandishi hakuwahi kuonyesha familia yangu ikoje na nini, lakini ZUHURA Kaoge anakuao.
Tukiweka mizani ZUHURA Kaoge na Salha Abdalla wa Taarab, wapi unapanda sana sasa hivi?
Kwa ZUHURA Kaoge nisiwe muongo. Yani watu huku wamenipokea sana, nisiwe muongo.
Mtaani ukipita barabarani sasa hivi comment zipoje?
ZUHURA Kaoge mpaka watoto wanakuja hadi dirishani nyumbani kwangu. We ZUHURA Kaoge, Kaoge. We Zuhura, jamani, yani hata nikitembea hivi muda mwingine najikuta da, mbona imekuwa hii ZUHURA Kaoge sasa ni kila sehemu. Kwa hiyo kila ninapoenda ZUHURA Kaoge, ZUHURA Kaoge. Kwa hiyo naona kwanza ni watu wengi wameipokea, watoto wananipenda, watu siwajui lakini wananiambia Sala, mimi bwana kwenye Kombolela nikuone wewe tu ZUHURA Kaoge, usipoonyeshwa mimi sina raha. Kwa hiyo naona kumbe kitu ambacho nimekifanya kuna watu wanakipenda na wamekipokea. Ni kitu ambacho nashukuru Mungu sana sana.
Sawa, before ya kukuona kwenye Kombolela tulikuwa tunakuona unaigiza na kina Anko Zumo. Haya, mwanzoni ulikuwa unaigiza ama uigizaji wako ama sanaa yako ya kuigiza tumeiona pale kuanzia kwa kina Anko Zumo?
Na mimi nilianza kuigiza kabla ya kuwa mwimbaji. Yaani kwanza nilianzia kwenye sanaa kuigiza, nimecheza ngoma, nimecheza zile lingulingu zile sijui vibisa nini, mimi nilikuwa mtundu tangu mdogo. Kwa hiyo kwanza sanaa ambayo nilikuwa naipenda sana, hata ukiniambia sasa hivi sanaa gani naipenda, nitakwambia napenda kuigiza kuliko kuimba, kwa sababu kuimba kulikuja before. Nilianza kuigiza.
Sasa hivi tumtegemee sana Salha ama ZUHURA Kaoge kwenye kuigiza na sio tena kwenye taarabu, ama utakuwa upo kidogo unajibaiba?
Mimi kote nipo.
Kwa sababu Mungu amenipa vitu ambavyo wengine hawana. Mwenyezi Mungu amenijalia naweza kuimba taarabu. Mwenyezi Mungu amenijalia naweza kuimba bongo flavor. Mwenyezi Mungu amenijalia naweza kuigiza. Mwenyezi Mungu amenijalia naweza kuwa MC, mimi ni MC pia kwenye mashughuli mbalimbali. Kwa hiyo hivi ni tunu ambayo sio kila mtu anayo. Kwa hiyo vyote mimi nitavifanyia kazi kwa wakati wake.
Sawa, Zuhura Kaoge. Sawa. Sini gani ambayo umeipenda katika tukio umeanza kuigiza Kombolela hadi leo? Yaani unasema ukijiangalia mwenyewe unajicheka sana.
Kuna moja ambayo tunatoka mazoezini, anatoka Chiku, alafu anakuja Malkia Mweusi, alafu anakuja Maua Tego, kama wanamvimbia hivi. Malkia Mweusi na mwenzie Maua Tego. Kama wanamvimbia, kama wanataka kumtisha, yani kama wanamvimbia. Kwa hiyo mimi pale nikaingia nini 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 nini. Vipi? Mbona mnakuwa hivyo yani kama mabouncer nini? Yani ile scene naipenda sana. Yani nimeingia kama mtu ambaye naweza kupigana alafu sijui kupigana, kama naweza ugomvi alafu ugomvi siwezi, lakini ni mbabe. Ile scene naipenda.
Sawa, bwana, umempenda Zuhura Kaoge ama umempenda Salha?
Mimi nimempenda Salha Abdallah, sijampenda Zuhura Kaoge. Ukweli ni kwamba mimi nimeanza kumpenda Salha kabla kujua kwamba Salha ni msanii. Watu wanakuja kunifungua, bwana huyu Salha wewe unamjua vizuri, mimi simjui. Huyu ni mwimbaji wa taarabu, na mimi sifahamu. Kifupi mimi sio mtu ambaye nafuatilia sana taarabu. Mimi mtu ambaye napenda sana kufuatilia movie kwa sababu ndo kazi yangu. Kwa hiyo nimekuja kugundua kwamba yeye ni mwimbaji wa taarabu ama ni mtu maarufu, mimi tayari moyo wangu ulishasagika juu yake. Kwa hiyo nikaona la, kumbe naye ni mtu ambaye anafanya hii sanaa ambayo mimi naifanya. Nikasema sawa, kwa sababu unajua si kazi za sanaa, lazima umpate mtu ambaye anaelewa sanaa. Mtakuwa free. Kwa nini? Kwa sababu hatakuwa na mashaka na wewe kwenye kazi yako ambayo unaifanya. Nadhani unafahamu kwamba kazi zetu sisi na mambo mengi sana. Kwa hiyo baada ya kugundua hivyo nikaona yes, hiki ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakitafuta. Kwa hiyo kwangu mimi sio Zuhura Kaoge. Kwangu mimi yeye ni Salha Abdallah, mke wangu.
Sawa, Salha ameshasema alishai kuolewa lakini kama ndo ndoa yake ya kwanza ana amani nayo. Wewe ushai kuoa mwanzoni?
Bwana, nisiwe mnafiki. Mimi bwana sijawahi kuoa na sikuwahi kufikiria kuoa. Huwa mamangu namwambiaga kwamba kuoa kwangu mimi kulikuwa kuko Maka, yani kama utembee kwa mguu afu uende Maka, yani kitu ambacho sikuwahi kufikiria. Lakini anashangaa hata yeye kwamba kwa nini nimeoa haraka hivi, kwa sababu sio kitu ambacho kilikuwa katika mawazo yangu. Nilikuwa nataka kupambana kwa ajili ya ndoto zangu, kwa sababu kila binadamu ana ndoto. Lakini nashangaa sijui binti alienda wapi. Kama alimuomba Mungu basi aendelee kumuomba Mungu.
Wewe mimi sijaenda, wewe
Ghafla kila kitu kikabadilika.
wewe.
Ngoja ngoja mshikaji wangu.
Sema hivyo, ngoja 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 ngoja. Usiseme hivyo.
Nini?
We. Hey.
Ulienda wapi sasa?
Mimi nimeenda hapo wewe, kwani mimi na wewe nani kamfuata mwenzie?
Wewe unajua mimi haya sawa.
Sema nani kamfuata mwenzie?
Katika tamaduni za ngoja, katika tamaduni za Kiafrika, mara nyingi mwanaume ndo anamfuata mwanamke. Hiyo sisi hapa.
Ila Salha alikuja yeye.
Umenifuata, jibu. We mimi jibu, sema ule ukweli.
No, hapana hapana. Ngoja nikwambie kitu kimoja sana. Nyuki pekee ndo anajua ua zuri kwa ajili ya asali. Na nyuki huyo ni mimi. Baada ya kuona hiyo uzuri, ua zuri kwa ajili ya asali, siku sita kulifuata. Kwa hiyo mimi nilianza kumfuata yeye.
Okay.
Lakini haukujua kwamba katika nafsi yangu nimebeba nia gani. Hiyo nia ni siri. Ngoja kwanza.
Subiri, subiri kwa ngoja kwanza.
Nia ni siri kwamba ngoja nione huyu mwanamke baada ya muda fulani ni mchunguzi, unajua ile baada ya muda fulani kupita naweza kumuoa kama nitakuwa nimejiridhisha. Lakini kwake ikawa tofauti. Nisiwe mnafiki. Baada ya kumfahamu ndani ya muda mchache, nikampeleka nyumbani, familia yangu ikamechi naye, watu wangu wa karibu wakamechi naye, mpaka nikaanza kushangaa mbona huyu binti kama kuna nguvu ananizidi. Nikajikuta ile Maka ya kuoa kwangu taratibu inakuja kuwa Ubungo, mara wapi, mara imekuja mlangoni kabisa. Basi nikafanya maamuzi.
Wanavyomuona naigiza vile ukweni kwake, yani kwenu, na ndo kwanza ndoa yako ya mwanzo. Wewe wanasemaje wifi zake, shemeji zake?
Wanampenda sana. Kitu kizuri kwamba mimi ni director na kwenye Kombolela ni director msaidizi. Kwa hata mimi nikiwa ghetto namjenga kwamba mke wangu kifanya hivi no, kifanya hivi sawa, kifanya hivi no, kifanya hivi sawa. Hata wao wanafurahia sana kumuona vile ambavyo yeye anakifanya. Na hili ni kumeza character. Sisi tunasema katika kazi zetu lazima ujue character in and out. Kwa hiyo yule sio Salha Abdallah, yule ni Zuhura Kaoge. Kwa hiyo watu wanamtazama kama Zuhura Kaoge. Kwa hiyo akifika nyumbani ule muda wa Kombolela wanaenda kumwangalia Zuhura Kaoge. Sio Salha Abdallah ambaye yuko nyumbani. Wakimaliza kumwangalia Zuhura Kaoge wanarudi kwa Salha Abdallah. Haya, tupike, tufanye mambo mengine. Kwa hiyo kifupi wanafurahia kile ambacho anakifanya. Na mimi Nafurahia sana na matumaini yangu kuona kwamba aje acheze karakta nyingine ambayo itambeba kuonyesha kwamba yeye ana kipaji kiasi gani.
Sawa, namalizia nayo la mwisho. Kwa nini ulifanya harusi kimya tukaona tu pap umeolewa?
Kwanza mume wangu alitaka yeye mwenyewe ndo haraka. Yaani yeye mwenyewe ndo alipanga hata tarehe, mimi nilimwambia tarehe sogeze mbele kidogo. Ilibidi uwe tarehe ngapi vile?
Tusio waongo kwamba itakiwa tu iwe mbali zaidi kuliko ambacho tukio limetokea.
Okay. Sawa. Asanteni bwana.